Nitasoma kutoka Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 5, nitasoma mstari ule wa 17 mpaka ule wa 20. Mlango wa 5 wa Mathayo, Injili ya Mathayo, mstari wa 17 mpaka ule wa 20. Ninaomba nisome nikiwa hivi nilivyo. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Na tuombe. Mungu Baba mtakatifu, mwenye nguvu na upendo, tunakushukuru hata kwa ajili ya kusanyiko hili. Tukija mbele zako kwa kutegemea ahadi yako, walipo wawili watatu, nami nitakuwepo katikati yao. Tunaamini Bwana upo hapa. Sasa tunakuomba ukapate kuwa mwalimu kama ulivyo mwalimu siku zote. Tuma na Roho wako Mtakatifu akayafafanue yale ambayo sisi kwa vinywa vyetu tunavyozungumza na masikio yetu tunavyosikia yatakuwa yamepungua. Katubariki Bwana kwa neno hili la uzima. Wewe Yesu Kristo Mwokozi wetu, tusikie. Amini. Basi nimechukua kifungu hiki, lakini hasa hasa nilikuwa nina kusudi la kutaka kusoma milango ile yote kuanzia mlango ule mlango wa 5 na mlango ule wa 6, wa 7, mahali pale ambapo unaweza ukakuta kwamba ni hotuba ya mapinduzi ambayo aliifanya Bwana Yesu, mapinduzi ya kiimani. Wengine wanaita mageuzi, pinduzi, wengine wanaita ya matengenezo. Akitembea katikati ya Torati na neema, anaunganisha vitu hivi viwili. Kifungu hiki nilichokisoma hapa ni kifungu ambacho kimelisumbua sana kanisa kwa miaka mingi. Na kifungu hiki ambacho nimekisoma ndipo yalipokuwepo mashtaka makubwa ya Paulo mtume. Washtaki wake wale watu wa Torati hasa walisimama hapa kwamba we Paulo, unachotueleza kwamba mataifa wanapomwamini Yesu Kristo hawahitaji kuifuata Torati, maana yako ni nini? Maana Mwokozi mwenyewe ndiye aliyesema kwamba mtu yeyote ambaye atapunguza katika Torati au kuongeza katika Torati, huyo basi atakuwa ameivunja au atakuwa amekwenda kinyume kabisa. Na akiwafundisha watu hivyo, basi huyo ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa Mungu. Ndio shtaka kubwa ambalo waandishi na Mafarisayo na wale wote ambao tunawaita Wayahudi wa utawanyiko ambao walimwandama Paulo, shida ilikuwa ni hapa. Kama tunavyofahamu mkazo wa Paulo juu ya neema, kwamba ukishamwamini Yesu Kristo basi amri zile zote na hata desturi ambazo zilikuwa zinaendana na Torati, basi yule anayeamini ambaye si Myahudi halazimiki kuzishika. Na bila shaka hata sisi katika makanisa yetu huku tuliko tunajifunza tu zile amri 10 kama hivyo, lakini Ile nguvu kabisa kama Wayahudi wanavyoitazama hiyo Torati na kuifuata, hakuna aliye hodari wala hatufanyi hivyo, maana tumelemea zaidi. Tena ukichukua sisi ambao ni Walutheri au watu wa matengenezo, tunakwenda karibu kabisa na Paulo kusema kwamba ukishamwamini Yesu Kristo basi sheria hizi zitakuwa zimetimilika kwa njia ya neno moja lile la upendo, kwamba neema ya Mungu inachukua nafasi. Lakini ni kifungu kinachofikirisha hata tunapokisoma, kwa sababu kinaamsha swali: je, tunatakiwa kuijua na kuitii sheria kikamilifu, au ni kweli kwamba tukishamwamini Yesu Kristo basi sisi sheria haitufungi? Ni swali ambalo limehangaika. Sio swali ambalo linatuhangaisha sisi tu, kama nilivyosema, ni swali ambalo limehangaisha kanisa kwa miaka mingi. Na kama nilivyosema, ndio mateso, mapigo na vifungo ambavyo Paulo ameviingia. Kwa hiyo pale niliposema kwamba ilitakiwa hasa kama ni Bible study iliyo katika mapana yake tusome milango ile yote mitatu, nina maana kwamba sasa ndipo unamuona Bwana Yesu anakwenda sasa kwa jambo moja moja. Na unaposoma mafundisho haya ambayo Bwana Yesu anayazungumza, hazungumzi juu ya amri tu, lakini anazungumza na hata juu ya tabia za jinsi ya kwenda na zile amri. Kuna kufundisha kubaya, kuna kufundisha kubaya kwa amri za Mungu. Kwa mfano, unapozungumza swala la kufunga, anakataa, na ni mfano mmoja tu kwamba anasema unapofunga basi wewe usije ukajionyesha kwamba unafunga, au unaposali ujifiche, usiwe mtu wa kupiga panda, yani kila mmoja akajua kwamba huyu sasa hakika ni mtu wa Mungu. Unaona, anakwenda kinyume na desturi za namna fulani ambazo ukiangalia hulka ya kibinadamu zinatuvuta kufanya hivyo, kwa sababu ni jaribu la kipekee sana kwamba hata sisi wakati mwingine tunataka kuonekana kwamba tu watakatifu, Tunataka watu watuone kwamba tu watakatifu. Na tunapoomba tena siku hizi hata kwenye mitandao humo unamkuta mtu amerusha picha na maombi yake amenyanyua mikono, unasema kwamba huyu ni muombaji kweli kweli. Kwa hiyo tunakupiga panda kwa namna nyingi. Mambo ya jinsi hii na mafundisho ya Bwana Yesu ina maana gani? Lakini kama tunawaona watu wa hivyo, basi Mafarisayo na waandishi walikuwa wamezidi sana katika mambo hayo. Kwa hiyo Bwana Yesu anapozungumza hasemi juu ya amri tu, lakini na jinsi hata tunavyozitendea kazi zile amri zenyewe au maagizo yale ambayo yapo katika Torati. Halikuwa jambo rahisi, kwa mfano, kuwaambia watu kwamba mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Bila shaka halikuwa fundisho rahisi, lilikuwa fundisho gumu sana. Vivyo hivyo ukija kuangalia na mali za watu, ng'ombe wa jirani, mbuzi wake, nyumba yake, jicho la husuda, sio jambo rahisi sana. Kwa hiyo mateso yale ambayo walianza kuyasema kwa Bwana Yesu. Wakati huo Bwana Yesu kwa upande mmoja amesema kwamba amri hizi lazima zishikwe na kufuatwa, na sio kufuatwa tu, akaongeza na mzigo juu ya jinsi ya kuzifuata amri hizi. Hata Mafarisayo wenyewe na waandishi ambao ni wataalamu wa kufafanua sheria zile wakaona kwamba huyu anakotupeleka sasa sio kutusaidia katika kuielewa Torati. Sasa hapa tunazungumza kati ya Mafarisayo na Bwana Yesu kwanza. Si kutusaidia tu katika kuielewa Torati, lakini ni kutukatisha tamaa katika kuielewa Torati, kwa sababu anakwenda mbali kuliko hata jinsi mazoea yao yalivyokuwa yanakwenda. Kwa upande wa Bwana Yesu na Mafarisayo na waandishi ilikuwa ni jambo hilo. Na unaona kama angepunguza kidogo, bila shaka ungepata cha kumshtaki zaidi, lakini yeye amekoleza kweli kweli kuliko pale walivyokuwa wao wanafanya, Yeye anakwenda mbali zaidi na kuweka makali katika sheria ile ile. Na kweli Bwana Yesu hajawahi kusema kwamba basi kuwe na kipindi ambapo Torati tunaiweka pembeni na kusahau. Unapokuja kwa Paulo ni kama unaona upande mwingine wa pili. Paulo ambaye ni kama anasema kwamba neema ya Kristo ikitugusa na kutuponya tu, tukiokolewa, basi hakuna nguvu tena ya sheria. Ninakumbuka niliwahi kufanya hii Bible study kwa upande wa Wagalatia, ambapo tulitembea na Paulo na mafundisho yake hayo ya namna hiyo, akizungumza juu ya sheria, ufuasi wa sheria na neema ya Mungu katika Yesu Kristo. Sasa yeye ni kana kwamba anachokizungumza ni kwamba ukishamaliza kuokoka, umeisikia Injili, umempokea Yesu Kristo, umewekwa huru mbali na sheria. Analizungumza wazi katika Warumi, anazungumza wazi katika Wagalatia, na injili yake hiyo ndiyo aliyokwenda naye. Je, kulikuwa na kukinzana kwa namna yoyote kati ya fundisho la Yesu na Paulo? Ni kweli wakati ule nililizungumzia kwa kiasi fulani kufafanua hivyo. Je, ilikuwa ni sawa kwa Paulo kuzungumza kwamba wale watu wa mataifa wanapomwamini Bwana Yesu, kwa hiyo desturi nyingine zote za kitorati zinaweza zikaishia pale? Na nataka kuwaambia kwamba ilikuwa ni Jehanam iliyokuwa imeshuka kwa sababu ya mafundisho ya Paulo ambayo hatuwezi kuona. Biblia hii haiwezi kuandika kila kitu. Matendo ya Mitume tunavyosoma tunaona katone kidogo tu kwenye bahari, lakini nataka kusema kwamba liliamsha mivutano mikubwa na kulihangaisha kanisa la Mungu kwa maswali kama haya ninayoyauliza. Wanapoangalia Bwana Yesu alichokisema na halafu Wakristo wa mataifa wanapokuja kumsikiliza Paulo na kumwamini Paulo, matokeo yake yakawa ni vipi? Kukawa na ufa mkubwa kati ya waumini wa Kiyahudi waliokuwa utawanyikoni na wale waumini wa Kiyunani tunaowaita, ambao ilikuwa Paulo anapambana nao. Kukawa na tofauti kubwa sana, na swali lile wamekwenda nalo kwa miaka mingi. Je, ni kweli mtu wa mataifa akishampokea Yesu Kristo ili wokovu wake ukamilike, kwa mfano kama ni mwanamme hastahili kutahiriwa kweli? Wale Wayahudi wakasema haiwezekani, lazima atahiriwe kwanza kama Abrahamu alivyopewa agano na Mungu, tena ni agano la tohara. Kwa hiyo lazima atahiriwe kwanza. Kwa hiyo kwa maneno mengine lazima awe Myahudi kwanza na ndipo anaweza kuwa Mkristo. Paulo anasema hapana, haiwezekani. Paulo amekufa na Bwana Yesu ametangulia mbinguni. Bado katika nyakati, hata mpaka nyakati zetu tunapambana juu ya swali la namna hiyo. Lakini mimi niseme kwamba katika mafundisho ambayo Bwana Yesu anayatoa katika milango hii mitatu, mlango wa 5, wa 6 na wa 7, akitembea katika Torati alikusudia kabisa kwa kutaka kuonyesha. Na tukumbuke kabisa kwamba hata unabii wote na yeye mwenyewe na katika kuudhiwa kwake alitamka kabisa kwamba nimetumwa kwa walio wangu na kwa walio wangu wakanikataa. Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa. Neema na kweli, Yohana anatuambia, imetolewa kwa mkono wa Kristo. Hakuna kukinzana katika jambo hili. Isipokuwa ninachotaka kusema ni kwamba hata huyo ambaye ni kwa njia ya neema anakuja kumwamini Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, tutamshangaa sana ikiwa ataishi kinyume na yale ambayo Torati inayazungumza. Kwa hiyo inategemea, wao wenzetu wameanza na Torati ndipo wakamkuta Kristo. Lakini sisi ambao tumeanza na Kristo kwa njia ya neema tukaupata ukombozi katika Yesu Kristo, itashangaza pia kwamba Injili kama haitayabadilisha maisha yetu na kutufanya kama watu tunaoishi Torati kwa hiari, basi tutakuwa tumefeli katika Ukristo wetu. Sasa niwaeleze kitu kimoja. Katika karne za pili na za tatu wakaamka watu katika swali hili ambalo nalizungumza, na nalizungumza kwa sababu sasa hii ni Bible study. Wakaamka watu wakasema kwamba sisi sasa bwana, Wanaitwa watu wanaofuata mwili, yani wao imani yao au ile falsafa yao ya maisha wanaitwa watu wa kimwili, yani ndivyo walivyoitwa hasa. Nyaraka zilizokuja kugunduliwa baadaye juu ya madhehebu mbalimbali yaliyokuwepo katika kipindi kile cha karne ya pili, ya tatu, ya nne, wakina baba wa makanisa wakapambana kweli pale baada ya mitume kuondoka. Hata ukisoma waraka ule kule kwa Tito, ukiusoma waraka kwa Tito unazungumza juu ya mapambano ya jinsi hiyo, juu ya watu wa ajabu sana ambao wao ni kama mawingu yasiyo na maji na vitu vya jinsi hiyo. Lakini ni katika kipindi kile waliamka watu ambao wao walisema kwamba sisi ni watu wa kimwili kweli kweli, na tu wa kimwili kwa sababu Yesu Kristo ametuweka huru. Hawakutaka kabisa kabisa kugusana na masharti yoyote yale kwa jinsi hii ambavyo tunaisoma Torati hii. Na katika kumbukumbu zinaonyesha kwamba basi watu wale walipata wafuasi wengi, walipata wafuasi wengi sana, kwa sababu kile utakachokuja katika ulimwengu, nadhani hii mivutano tulionayo nadhani ni ya wakati huu. Mbona ilikuwepo tangu kanisa la kwanza, tangu mitume hawajaondoa miguu yao duniani, adha ile ilianza. Maana kama walianza na Bwana, sembuse sisi ambao tumekuja kufuata baadaye. Kwa hiyo kumekuwa na mivutano katika vipindi vyote, na katika kipindi kile cha karne hizo nilizotaja ikaamka dhehebu hilo ambalo liliupiga sana Ukristo na kuudhoofisha. Wale wakasema kwamba Bwana, tutakula kila kitu, tutakunywa kila kitu, tutafanya kila tunachokiona ni kizuri, maana huu mwili ni yule kobe, si kama vile kobe ana lile gamba, eh? Huu mwili ni ligamba tu, huko ndani huko ndiko kwenye kitu. Kwa hiyo huu mwili ili ile roho iweze kupata uhuru, huu mwili kazi yake ni kuutesa na kuutumikisha kwa kila namna. Kila unachotamani huu mwili basi upewe. Kwa hiyo wanaweza kunywa wanavyotaka, kalewa wanavyotaka, ukafanya zinaa wanavyotaka. Kumbukumbu zinaonyesha vile, kwa sababu kila kinachofanywa na mwili hakiathiri nafasi yako katika ufalme wa Mungu, maana kinachotakiwa kwa Mungu ni roho. Kwa hiyo hao hawakutaka sheria, usiibe, usizini, usifanye chochote, hapana. Wao walitaka kujitenga kabisa na hilo, na wakadai wengine wao kwamba wao wanafanya hivyo ni wafuasi wa Paulo. Unaona kama ninavyozungumza, fundisho zuri linakwenda linateleza, linakuja linatumika vibaya. Wakati hawa wanafanya hivyo, ndio wakaamka na wale wengine wakali ambao sasa wanasema neno kwa neno katika Torati. Kwa hiyo kukawa na makundi, na hawa wote wako ndani ya kanisa. Kukawa na makundi hayo, kanisa la Mungu likavurugana, likawa ni mapigano, ni nani yuko sahihi? Ndugu zangu, lakini mimi niseme kwamba hata Paulo alivyozungumza juu ya neema, alizungumza kwa maana ile ya kwamba unapomwamini Yesu Kristo na hata Torati yote utakuwa umeitimiliza, maana hutakuwa mwizi. Na Bwana Yesu ndivyo anavyosema hapa, ndivyo anavyosema, mmesikia kwamba usizini, lakini mimi nasema hata kila mmesikia watu wa kale wanaambia usiape kwa uongo, lakini mimi ninasema kwamba usiape kabisa, usiape kabisa. Kwa hiyo Bwana Yesu anaweka mikazo, na ninadhani kuna uhusiano mkubwa kati ya Paulo alivyokuwa anafundisha kwamba unapomjua Yesu Kristo, kwa nini uape? Unapomjua Yesu Kristo, kwa nini ufikirie kuiba? Unapomjua Yesu Kristo, kwa nini umchukie jirani yako? Mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu. Ikiwa unaye Yesu Kristo, anachokisema Paulo na anachokisema Bwana Yesu ni kitu kile kile. Kwa wale Wayahudi, njia yao usafi utakuja kwa njia ya kuishika Torati kama jinsi walivyofundishwa. Lakini sasa wamefika mwisho, maana Torati haikamatiki. Alichokuwa anakusudia Yesu Kristo ni kuonyesha kwamba bila neema hakuna namna ya kuitimiza, na ndicho kile ambacho Paulo alikuja kukihubiri. Kwa hiyo Bwana Yesu anapoyasema haya mambo magumu ambayo hayatekelezeki hapa, alitaka kuonyesha jinsi ambavyo hatuwezi kuikamilisha Torati yote, na iweingie waandishi na Mafarisayo kujua kwamba inahitajika neema juu ya sheria, ambayo neema ile itakapokuwa imepokelewa na watu wakampokea Yesu Kristo, Swala zima la kumpenda jirani, swala zima la kuiba, swala zima la kuzini, swala zima la chochote kile tunachoweza kukifikiri litakuwa limejimaliza lenyewe. Maana haya hayawezekani kwa nguvu za kimwili. Haya yanawezekana kwa nguvu za imani, neema ya Mungu katika Yesu Kristo. Uzuri mmoja wa neema ni nini? Uzuri wa neema ni kama kukiri udhaifu wako, kukiri upungufu wako kama binadamu. Neema ya Mungu haituonyeshi nguvu tunayoweza kutimiza madai ya Mungu. Neema ya Mungu inatuonyesha kwa upande mwingine jinsi tunavyopungukiwa na nguvu za kutimiza mapenzi ya Mungu. Na unapojitambua kwamba mwenyewe huna nguvu, utajiuliza swali, ni wapi ninapoweza kupata nguvu ya zaidi ili niyaweze haya? Na jibu linakuja kwamba nguvu ya zaidi ni katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana Yesu anakuja na mafundisho haya. Si kwamba hakuwa anajua kwamba hawa anaowafundisha mambo haya hawawezi kuyafanya. Maana hata ushinde na kalamu na karatasi siku nzima. Je, leo nimeiba, nimeingia pale sokoni. Je, alipopita yule nilimtazama kwa kumtamani. Je, pale ni... Hata ushike kalamu uyafanye hayo yote, huwezi, haiwezekani. Na Yesu Kristo alichotaka kukionyesha, mimi ninavyoielewa Biblia, alitaka kuonyesha kushindwa kwetu katika haya, na lije swali kusema kama mimi ninashindwa, ni wapi ninapoweza kuweza? Ni nini kinachoweza kunipa kushinda katika yale ambayo yananishinda? Na mwisho wa yote urudi kwake Yesu Kristo. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima, mimi ndimi huyo, njooni kwangu wote msumbukao, kuupokea ule ujumbe wa Injili. Kwa hiyo milango hii imewekwa ili tuone kushindwa, na Injili itakapokuja kuhubiriwa tuweze kushinda kwa njia ya Injili. Na hapa ndipo Paulo na Yesu Kristo wanapokutana. Paulo anachotaka kuwaambia ni kwamba haiwezekani, na kweli haiwezekani. Bila Yesu Kristo haiwezekani. Tutajitahidi kwa jitihada zetu zote, lakini kuna mahali haiwezekani. Tutakwenda kugonga mwamba, lakini tukianza na Yesu Kristo inawezekana, kwa sababu neema ya Mungu katika Yesu Kristo inatangulia nguvu zote za Torati, na Torati inatukuta tayari tuko ng'ambo yake. Na ndio maana Paulo katika mafundisho yake, upendo huhifadhi wingi wa dhambi, upendo mpenda ninyi kwa ninyi, upendo, upendo, upendo. Na mzee Yohana katika Injili yake ni kitu kile kile. Haya yote yanawezekana pale tunapoanza na Bwana Yesu, na ndipo Torati yote katika Injili inakuwa imemezwa. Nirudie tena kusudi la Bwana Yesu kuzungumza haya, na akayaongeza makali, hakufifisha. Hakuwa na haja ya kusema kwamba sasa ninyi mnajifanya kwamba ninyi mnaweza sana, mnao Torati, mnasema tunaye baba ndio Ibrahimu ambaye ndio amewapa tohara, alafu Musa ametupa Torati. Sasa ninyi kama mnasema kwamba usiibe, basi mimi ninasema hata ukimtamani tu ng'ombe wa mwenzako umeiba, ukimtamani tu mke wa mwenzako umezini naye. Anayafanya kuwa makali ili waone kushindwa kwa njia ya Torati. Lakini watu hawa hawakuwa namna ile, na katika kule kushindwa waweze kuuliza swali kwamba ni nani basi anayeweza kuokoka? Swali ambalo waliliuliza, ikiwa ni hivyo, ni nani basi anayeweza kuokoka? Bwana Yesu akawajibu akasema, kwa mwanadamu haiwezekani ila kwa Mungu. Kwa maneno mengine, inawezekana kwa njia ya neema ya Mungu, kwa njia ya Injili. Ni jambo ambalo limelihangaisha kanisa kwa miaka mingi, na hata mpaka leo bila shaka ni jambo ambalo linatuhangaisha. Ukitazama katika nyakati zetu, na hata hivi karibuni juzi tulikuwa tunaangalia pale Maramba, ametokea na Yesu mwingine anayesema kwamba anakuja kuyatimiliza yale ambayo Bwana Yesu hakuyatimiliza. Nadhani yule Yesu mpya mmemuona akitembea kwenye mitandao. Yatatokea na mengine mengi na mafundisho mengi mengi ya kushangaza. Yatatokea wenye injili zile za mwili kama waliotokea katika jamii yetu wakisema kila kitu ni ruhusa. Mungu hakuzuia kitu chochote, Yesu Kristo hakuzuia chochote. Aliruhusu kila kitu. Ni zile imani za kimwili tunasema. Lakini ukiliangalia, ukisoma milango hii mitatu ambayo nimeitaja katika Biblia, ukisoma kwa utulivu unaona kushindwa. Dr. Martin Luther amesimamia hapa, Mbele kule baada ya Paulo sasa amesimamia hapa. Mkiisoma milango hii ambayo ni kama jumlisho au ufupisho wa Torati yote, ninaona kushindwa, sioni kushinda hapa. Mimi sioni kushinda hata kidogo, ninaona kushindwa. Maana kila wakati kuna kiburi kinaweza kuamka ndani yangu hata juu ya utakatifu wangu nilionao, nikajidai kwamba labda naweza kufanya zaidi na kumpendeza Mungu. Mambo yote yale Bwana Yesu anayazungumza. Ninaweza kujitesa sana kwa kufunga nikiona kwamba ninapofunga nina haki ya kupata kitu kutoka kwa Mungu. Ninaweza nikatengeneza hata lugha na staili zangu za kuomba ili katika wote wanavyoomba mimi nionekane kwamba ni muombaji mkubwa sana na mtakatifu kuliko wengine. Kiburi kile kinavyoweza kuchemka hata katika mambo ya matakatifu. Haya yote yananionyesha kushindwa. Na ukishaona kushindwa katika haya yaliyopo kwenye milango hii, ndipo utaweza kugeuka kuutazama msalaba ili kutafuta msaada na kuweza kupona. Pasipo msalaba, pasipo neema ya Injili, hatuwezi. Na Bwana Yesu ameweka ule mkazo, akakaba kabisa kabisa ile Torati. Wale Wayahudi wa uhamishoni wakamuelewa vibaya kwamba walitakiwa ndio waishike hiyo Torati, na wengine wakajiwekea hata alama ambazo akiteleza kidogo iweze kumkumbusha, kila akifanya hivi kwenye mkono kulia kengele, ili akumbuke kwamba ninachokifanya sasa hivi labda nimemkosea Mungu. Wakajiwekea alama nyingi, lakini haiwezekani. Haiwezekani. Ni lazima kuanza msalabani, na ndicho Paulo alichokiona. Bila shaka Paulo, kama hii ingekuwa imetoka, lakini wakati huo ilikuwa bado, lakini kwa sababu yeye ni Farisayo, anajua kwamba kwa njia ya sheria haiwezekani kumpendeza Mungu, isipokuwa ni kwa kuanza msalabani tu, kwa neema. Na ndipo utakapoanza msalabani. Kuanza msalabani maana yake ni kukiri kushindwa kwangu kuyatimiza haya kwa namna ya mwili, lakini nataka kuyatimiza. Nitayatimizaje? Nitakapomchukua Yesu Kristo kuwa mpenzi wangu mkubwa kabisa ambaye ninampenda, haya yote nitakuwa nimeyatekeleza na kuyatimiza kwa hiari kabisa, pasipo, kwa sababu nitakwenda kwa unyenyekevu mkubwa, nikijua kabisa kwamba ubinadamu wangu unaniwekea mipaka ya kufanya mambo mazuri. Basi Mungu atusaidie kuweza kuiona nguvu hii ya neema, kuiona nguvu hii ya neema. Na Bwana Yesu ametumia, tukisikia kwamba ni mwalimu, hapa ndipo alipojitokeza, kwa sababu angeanza moja kwa moja kuihubiri Injili na mafundisho yake yale, bila shaka hao Wayahudi wasingeelewa, lakini aliwatwika hili lizigo hapa waone. Na bila shaka wakati anahubiri mahubiri yao alikuwa ananung'unika, akasema anaongea nini huyu? Hivi akili zake ni nzima huyu? Unawezaje? Ni nani ambaye anaweza kuyafanya haya anayoyazungumza yeye? Ni nani ambaye anaweza tu kumpenda adui yake? Na sisi Torati imetuambia jino kwa jino, jicho kwa jicho, vitu vya jinsi hiyo. Lakini Bwana Yesu aliweka mkazo, ile Torati yao kama imezungumza hivi, yeye analiweka liwe likubwa zaidi ili waweze kuona kushindwa. Na mwisho sasa atakapokuja na Injili wakapate kuona njia ya kutokea, kwamba kumbe ni kwa njia ya neema katika Injili, kwa njia ya msalaba. Na Bwana atubariki sana, tuione nguvu ya msalaba, tuione nguvu ya neema. Tukienda wenyewe kwa miili yetu hatuwezi, tutashindwa, tuna mipaka. Torati hii hakuna yodi itakayopungua kwa wale ambao wanaiamini Injili, kwa sababu katika Injili na Torati yote imo mle, yote kabisa kabisa, na hakuna ambacho kimepungua. Tunapomwamini Yesu tumeipokea na Torati. Na Mungu wetu atusaidie sana tukapate kuwa wana wa neema, tuutazame msalaba na tuone kazi kubwa iliyofanywa msalabani, kwa sababu nani angeokoka katika haya? Ni nani? Ingekuwa ni kazi kubwa sana. Na Mungu atusaidie kuona nguvu iliyomo katika neema ya msalaba. Amina.